Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Waswahili. Waswahili ni kabila na tamaduni zinazounganishwa na Kibantu, wanaozungumza Kiswahili, wanaopatikana katika visiwa vya Zanzibar, pwani ya Kenya na Tanzania. Asili. Hapo awali ilifikiriwa na wasomi wengi kwa kimsingi ni mtindo na asili ya Kiarabu au Kiajemi. Ushahidi wa kiikolojia, kimaandishi na kiutamaduni badala yake unapendekeza asili na uendelevu wa Kiafrika. Hili lingeambatana baadaye na ushawishi wa kudumu wa Kiarabu na Kiislamu kwa njia ya biashara, ndoa baina ya watu na kubadilishana mawazo. Lugha. Waswahili huzungumza Kiswahili na Kiswahili ni lugha kuu ya Kibantu ambayo ni ya familia kubwa na lugha ya Niger Congo. Kando ya Afrika Mashariki, Kiswahili kimepata mvuto wa kimataifa huku kikisomwa kote ulimwenguni. Inazungumzwa na jamii mbalimbali zinazoishi katika maeneo ya maziwa makuu ya Afrika, zikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Mayotte. Utawala. Viongozi wa kabila hili walikuwa ni Waarabu kabla ya mvumbuzi mashuhuri wa Bebla Ibn Batuta alipozuru Kilwa mnamo mwaka 1331. Alivutiwa na uzuri wa ajabu aliyokutana nao huko. Anawataja wakazi wake kuwa ni Zenji Jet Black kwa rangi zao na wenye alama za tatuu kwenye nyuso zao, na anabainisha kuwa Kilwa ni mji mzuri sana uliojengwa kwa kiasi kikubwa na majengo yake yote ni ya mbao. Shughuli. Waswahili ni watu wanaojihusisha sana na kilimo cha mazao mbalimbali kama vile viazi, mahindi, maharage na mazao mengine. Lakini pia walikuwa wanajihusisha na kubadilishana bidhaa kwa Waarabu. Walipewa nguo na vitu mbalimbali kutoka kwa Waarabu na wao wakawapa pembe za ndovu na bidhaa nyingine. Lakini pia walikuwa wanajihusisha na ufugaji wa mifugo mbalimbali kama vile mbuzi, kondoo, kuku, ng'ombe na mifugo mingine. Imani ya kidini. Dini kubwa katika kabila hili ni Uislamu ambao ulianzisha uwepo wake katika pwani ya Afrika Mashariki kuanzia karibu karne ya 9, wakati wafanyabiashara wa Kibantu waliokuwa wakiishi ufukweni waliingia kwenye mitandao ya biashara ya Bahari ya Hindi. Kwa sababu ya mwingiliano yakatokea kati ya Waarabu na Wasomali waongofu, Uislamu ukaibuka kwa nguvu inayounganisha pwani na kusaidia kuunda utambulisho wa kipekee wa Waswahili. Na baadaye ikatokea dini ya Kikristo, ambapo mpaka hivi sasa katika dini hizi mbili ya Uislamu na Ukristo zipo katika kabila hili la Waswahili. Ukoo. Kuna tofauti kubwa katika aina za ukoo na jamaa kati ya makazi ya Waswahili. Miji ya nchi imegawanywa katika makundi na katika kata au robo, lakini pia wadi zinazojumuisha vikundi vya jamaa wanaohusiana ni vitengo vya ushirika na umiliki wa ardhi. Mamlaka inashikiliwa na wanaume na wanawake wakuu, na vikundi vyote vya mitaa vinachukuliwa kuwa sawa katika madaraja. Mila na desturi. Kabila la Waswahili lina mila mbalimbali, ambapo katika suala la ndoa wao huwa ni kitu cha muhimu sana kwao, kwani ndoa ni muhimu katika serikali kuu na harusi ni mila za kufafanua zaidi katika miji ya mawe. Aina za ndoa zimependekezwa kutofautiana. Kwa mabinti wazaliwa wa kwanza wanapaswa kuolewa kati ya binamu wa karibu na baba. Utajiri wa bibi harusi au mahari zote mbili huhamishwa kama vile haki ya makazi, sio umiliki kamili ambao umewekwa kati ya ukoo. Kwa binti katika nyumba ya ukoo wake, ndoa na hivyo kuwa isiyo ya kawaida. Ndoa za mabinti waliozaliwa baadaye Huwa zaidi ya binamu tofauti. Mara nyingi katika miji jirani ya Stone Town ni kufanya na kudumisha uhusiano muhimu wa kibiashara. Harusi za mji wa mawe kwa jadi ni za kina na za gharama kubwa. Bibi harusi akihitaji kuonyesha ubikra wake au usafi wake unaoakisi juu ya heshima na sifa ya mumewe, lakini harusi za mijini hazifanyiwi matambiko. Mahusiano. Waswahili wana uwezekano wa kusalimiana kwa matamkio ya Kiarabu, yaani asalamu alaikum kama wanavyosema, japo maamkizi ya kawaida ya Kiswahili. Watu wanaofahamiana hupeana salamu kadhaa wakiuliza kuhusu afya ya washiriki wa familia na habari za hivi punde. Watoto humsalimia mzee kwa heshima kwa kumbusu mkononi mwake. Mavazi. Mwanzoni mwa karne ya 20, wanawake kwa ujumla walivaa vitambaa vya pamba vya rangi angavu, yaani kanga au leso. Hawa walikuwa wakijifunga kanga hizo kiunoni na sehemu za juu za miili yao na kitambaa juu ya mabega na vichwa vyao. Wanaume walivaa kitambaa chenye mistari, yaani kikoi, kiunoni mwao kilichoning'inia hadi magotini kama ishara ya kuwa Waislamu, na baadhi ya wanaume walivaa kofia ndogo nyeupe zenye daziri maridadi za rangi nyekundu. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni wanawake wameathiriwa sana, kwani huvaa mavazi ya mitindo ya kimagharibi zenye rangi nyingi, michoro na vitambaa vingi. Lakini wanawake huvaa vazi jeusi lenye urefu wa sakafu na pazia linalounganishwa linaloitwa baibui. Chakula. Vyakula vya Kiswahili ambavyo vimekolezwa sana vina athari za Kiafrika Mashariki na Kati na Kihindi, ambao ni wali ambao ndio chakula kikuu cha Waswahili. Hupikwa kwa tui la nazi na kutumiwa pamoja na nyama au maharage kuwa kama kitoweo cha chakula hicho. Milo hujumuisha mboga zinazopatikana ndani ya nchi, yaani mimea ya bamia na michicha, matunda kama vile embe, nazi na mananasi, lakini viungo kama vile karafuu, iliki na pilipili hoho. Huko samaki pia ni muhimu kwa lishe ya Waswahili. Ngoma za asili. Muziki wa taarabu ambao asili yake ni Kiarabu huimbwa kwenye harusi na matamasha mbalimbali katika kabila la Waswahili. Washiriki wa bendi hucheza kibodi, filimbi, ala za shaba na ngoma ili kuandamana na waimbaji. Nyimbo nyingi za Kiswahili ni viambishi viwili, yaani vina maana mbili, vinavyodokeza mapenzi ya kimahaba. Na hii ndiyo historia ya kabila la Waswahili linalopatikana nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.